Kwamba karibia na siku za kupiga kura, chama cha siasa tutapewa nakala ya wanaotakiwa kuteuliwa kuwa wasimamizi wa vituo, wasimamizi wasaidizi wa vituo na makarani waongozaji. Ni takwa la kisheria. Wakati mchakato wa kuwapata watu unatangazwa, uliwekwa pale sifa zile za serikali ambazo tunazijua zote, sifa za mtu kuwa msimamizi wa kituo, sifa za mtu kuwa msimamizi msaidizi wa kituo na sifa za mtu kuwa karani mwongozaji. Lakini palikuwa na maelekezo mengine. Waombaji walipaswa kuwa na barua ya utambulisho kutoka kwa katibu wa CCM. Na sisi kama chama cha siasa ambao ni watawala wa mji huu tuligundua hiyo mbinu, tukamtuma mtu akaombe, na ushahidi tunao. Akaenda akaambiwa, alipofika pale akajitambulisha, akasema nimekuja kuomba nafasi hii kati ya hizi zilizotangazwa hapa na barua yangu na attachment zote, CV na kila kitu. Lakini wakati anafanya submission akawaambia mimi ni mwana CCM. Mmoja ya wasimamizi wa uchaguzi akamwambia nenda kapate barua ya katibu ya recommendation. Kwa maana yake mchakato wenyewe wa namna ya kuwapata wasimamizi wa kituo, wasimamizi wasaidizi wa kituo na makarani waongozaji tayari ulikuwa umeshafanyika kwa interest ya chama fulani. Tuka complain kwa barua kwa msimamizi wa uchaguzi, nakala ikaenda kwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hili jambo sio sawa, it's very unlawful. Tukajibiwa barua ya kisiasa kwamba hizo ni nyinyi mnatengeneza tu imagination, lakini ni jambo ambalo ni jambo ambalo ni sahihi kabisa na limetokea. Na nyinyi mnafahamu kwenye nchi yetu jinsi ilivyokuwa ngumu kufanya collection of evidence kwenye mambo kama haya. Lazima una kifaa ambacho kina rekodi na teknolojia ya nchi iko chini sana. Sio watu wote wanaweza kuwa accessible na hizo teknolojia, lakini ushahidi wa kimazingira upo. Walipotuletea majina, walipotuletea nakala hiyo majina ya wasimamizi wa kituo, wasimamizi wasaidizi na makarani waongozaji, chama tuliweka pingamizi, tuliweka objection kwenye hilo. Kwanza kuwapinga wote, walikuwa 700 na kitu, 700 kama na 20 na kitu, wote kwenye kata zote tatu, kupinga upatikanaji wao. Cha pili tukapinga hata uteuzi wao kwamba watu tuna wasiwasi na credibility yao kwenye usimamizi wa uchaguzi kwa namna walivyopatikana. Tukajibiwa barua ya kisiasa sana kwamba hamtaweza kuzuia chochote, uchaguzi utaendelea. Swala la uapishaji wa mawakala kwenye uchaguzi huu wa udiwani linaongozwa na kanuni za uchaguzi wa madiwani za mwaka 2015 kifungu cha 42(1) mpaka 5 ambao kinasema si chini ya siku 7 kabla ya siku ya kupiga kura, vyama vya siasa vitapeleka majina, anwani na kituo alichopangiwa wakala kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi, na kinaeleza utaratibu wa namna wa uapishaji wa mawakala. Kanuni na kanuni iko hapo. Na tunaomba sana ndugu zetu waandishi wa habari, tunapoongea mambo pia wawe wanaangalia kwa uzito wake, wasifikiri vitu ambavyo tunavitoa mdomoni. Kanuni inaeleza kabisa kwenye kifungu cha 42(1). Lakini tukapokea maelekezo ya barua kutoka kwa msimamizi kwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikisema kwamba pamoja na haya barua za utambulisho wa mawakala ambao vyama tunatakiwa tupeleke kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ni sharti iambatane na picha mbili, ikawekwa kwenye mabano passport size, koma, au nakala ya kitambulisho cha kupigia kura, koma, ikawekwa au nakala ya kitambulisho cha taifa, ikawekwa koma kwenye hiyo barua, au nakala ya leseni ya udereva, ikawekwa koma, au nakala ya pasi ya kusafiria. Barua hiyo aliandikiwa katibu mkuu wa Chadema Taifa, na sisi chama kikatupa sisi makatibu kwa sababu ya usimamizi. Barua tulikuwa nayo kabisa tarehe 17 mwezi wa 7, na mheshimiwa katibu amesema ataitoa kwa waandishi wa habari. Sasa wenyewe wasimamizi wa uchaguzi hapa Arusha mjini na wasimamizi wasaidizi wakafikiri kwamba sisi tuko blind, wakatumove na kibarua kidogo ninavyo hapa, nitawapatia muone jinsi watu walivyokuwa wanakosa uweledi kwenye masuala ya uchaguzi. Vibarua kama toilet paper kimeandikwa, wakatuandikia kwamba pamoja na kifungu cha 42(1) ambacho kinasema chama cha siasa kitapeleka jina, anwani na kituo alichopangiwa wakala si chini ya siku 7 kabla ya siku ya kupiga kura. Tunataka muweke picha mbili za kila wakala pamoja na barua za utambulisho. Kwa sababu ilivyokuja sisi tunajua uchaguzi unakuwa governed na sheria, tukawajibu tukawaambia Huu uchaguzi wa madiwani kwenye kata tatu unaongozwa na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa na kanuni za mwaka 2015. Kwenye kifungu cha 42(1) naomba nikisome kwa Kiingereza, mtatafsiri. Every political party involved in an elections shall subject to the provision of this act and not later than 7 days before election day inform in writing the returning officers the name, address of the polling agent and their respective polling station. Nukta. Hakuna sehemu ilitaja tuweke picha, tuweke nini na nini. Tukawajibu election cannot be moved by letter kutoka kwa mkurugenzi au mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi au any other person of this country. Kitu pekee ambacho kitafanya uchaguzi uende smooth na kuwa na ile credible, fair and free election ni kufata kanuni. Wakatulazimisha tena kwa barua ya pili, ni lazima mweke picha mbili. Tukawaambia swala la kuweka picha mbili kwa utambulisho wa mawakala yetu ni kitu ambacho kinatuweka sisi chama na mawakala kwenye great risk ya kuwa exposed kwa watu fulani ambao wataweza kuwashambulia na kuwakamata mawakala.